Kanisani kulikuwa kuna upungufu wa kufanyika jambo mahali fulani. Je, unaweza ukafix? Ukatae. Bwana Yesu asifiwe, kwamba mimi nilikuwa na hivi na hivi na hivi, sababu ambayo unaieleza pengine, ama useme kabisa hata utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si kwamba hautakuja, hutaki kuchukua ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye watu wanakuona uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunashangaa, tunagawanya majukumu kwa sababu tunajua tuko wengi, lakini ukifika kwa fulani yeye ataruka. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa sababu anaruka kwa sababu kwa kuwa hawezi. Anaruka kwa sababu anajua nikichukua hakuna ambaye atanizingatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine anatamani nikifanya kitu watu wanipongeze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nitafanya halafu watu hakuna chochote ambacho wataongea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote ambacho yani wataonyesha kwamba wanani appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Anajitenga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuonyeshe ushirikiano, tuwe na umoja mahali hapa ili tuifanye kazi ya Mungu ikawe na wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na ushirikiano mzuri, hata kama tumefika hapa labda kuna mtu fulani alikuwa anatakiwa kuchukua nafasi fulani na hayuko. Naweza Steven, kuna fulani hayuko, fix hiyo nafasi. Anasema tu sawa. Kwa sababu gani? Kuna ushirikiano mzuri na hatamani kwamba kuonekane kuna udhaifu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachezaji wa mpira hata akafanya mistake ambayo itasababisha bao lifungwe, lakini wakitoka pale bado wao ni timu moja. Bwana Yesu asifiwe. Lile kosa ambalo amelifanya halitamfanya yeye akose kuchezeshwa kwa sababu amefanya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Amefanya kosa leo, mechi inayokuja unaona mkufunzi amemchagua tena, amemrudisha uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Anajua ni kosa tu lilifanyika, lakini pia yeye bado yuko na nafasi na bado ako na umuhimu katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia sisi tuweze kuchukua hayo mambo ya kuweza kushirikiana, kila mtu aone mwenzake kwamba ana umuhimu kwenye hii nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusione sisi ambao tunasimama mbele tukiimba, tukihubiri, sisi tayari ndo tunatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule ambaye yuko pale nyuma ukiimba na anakubaka, yeye pia ni wa umuhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiimba yeye akinyamaza, utaimba peke yako, mwisho wa siku utachoka ama utaboeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nimesimama hapa ninahubiri, nikisema Bwana Yesu asifiwe, kuna watu wanasema amen, wanaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nitasema Bwana Yesu asifiwe kimya, Bwana Yesu asifiwe kimya, nitajihisi sasa naongea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninaanza kujiuliza maswali, kwani nimekosea mahali? Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kinasababisha haya yote? Haleluya. Lakini hayo yote hatutaki yaweze kutokea. Tunatamani tukisema tunafanya hivi, sote tunafanya kwa ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutende jambo fulani, sote tunalifanya lile jambo kwa uharaka na kwa wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaona ugumu kwenye hii kazi ya Mungu. Tutaiona kazi ya Mungu ni rahisi, na hata wale ambao ni viongozi wetu watakuwa na wepesi. Hata najua nikimpigia simu fulani, labda awe yako na sababu ya msingi sana ya kwamba hawezi kulikatalia hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi hivi nikipiga kwa fulani, hiyo ni sure bet, atakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiongozi anafikiria Jumapili tunahitaji mhubiri, nani ambaye tunaweza tukamchagua? Bwana Yesu asifiwe. Pige simu ya kwanza zi, ya pili zi, ya tatu zi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anajiangalia labda yeye mwenyewe hana uhakika wa kupatikana kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa kinauma sasa, tutafanya nini? Ni nani ambaye anaweza akafix hii nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama anajua akiinua simu moja tu hivi imefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyo mtu hana uhakika, atakwambia ni kweli, lakini wacha mimi nijipange, ila ikiwezekana jaribu kuongea na mtu mwingine, tuwe wawili at least, ili nikifeli fulani afiksi. Ama ni sawa venye umeniambia, wacha na mimi nitaongea na mwenzangu ili tuhakikishe hiyo nafasi tunaifix. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama kiongozi unaiona kazi inakuwa nyepesi na rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama leo nitamsema Steve, kesho niseme Morris, kesho niseme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Halafu mimi ndo kiongozi, kesho nawaita, naomba vijana tukutane.
Anakuja mtu mmoja ama wawili, wanakuja wanasikiza, halafu wakitoka hapo hakuna hata mmoja ambaye atalifanyia kazi lile ambalo nimeliongea. Bwana Yesu asifiwe. Halafu iwe ni mahali kunahitajika pesa, itabidi wewe kama kiongozi uzitoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ndio unajulikana, halafu wale unaowaongoza huna ushirikiano na wao, ukiwaambia kitu hawakusikizi. Si kwamba hawakusikizi kwa sababu ni wajeuri, hawakusikizi kwa sababu labda tabia zako haziwapendezi. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha mwisho halafu nikaweze kuondoka. Warumi hivyo hivyo 15 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na mpendeze jirani yake, apate wema, akajengwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imetupasa sisi tulio na nguvu, Bwana Yesu asifiwe, kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tuna nguvu ama Mungu ametupa neema ya kwamba tunaweza tukafanya mambo fulani fulani ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa liwe jukumu letu kuangalia hata wale ambao hawana ule uwezo ama Mungu hajawajalia hiyo neema ya kufanya kama sisi tunavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kuchukua ule udhaifu wao kwamba hapa huwezi, jaribu kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ambapo unaona changamoto kwako? Ni hapa. Basi fanya mazoezi haya na haya, ama jitahidi kufanya hiki na hiki, na ipo siku pia wewe utaweza kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema haitupasi kujipendeza sisi wenyewe, bali ni tupendeze wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunachokifanya kiwe kinaweza kupendeza mtu mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yale mahubiri ninayohubiri hapa leo, kuwe kuna mtu ambaye kesho yatamnufaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nisiwe ninahubiri hapa, kesho ikitokea hakuna hata mmoja ambaye alisikia ama alifanyia kazi yale mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu labda ninahubiri, lakini ninahubiri kwa majivuno, ninahubiri kwa kujiangalia mimi, siangalii wale ambao wananisikiza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema haipasi kujipendeza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni waimbaji tuimbe, lakini tujue hata walio kule nyuma tunaimba kwa niaba yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatuimbi kwa sababu sisi tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulioko hapa mbele labda uwezo wa kuimba tayari tuko nao, lakini pale nyuma labda kuna mwingine na yeye anatamani kuwa kama sisi. Tujitahidi kumfanya na yeye awe kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kila mtu miongoni mwetu na apendeze jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Je, yale ambayo unayafanya ukiwa hapa kanisani ama hata kule nyumbani yanapendeza jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unayafanya ukiangalia na wale watu wanaokuzunguka yanawapendeza? Bwana Yesu asifiwe. Ni swali tu, jiulize wewe mwenyewe, ninachokifanya kinapendeza wengine? Ninachokifanya kinafurahisha wengine? Ama kinaweza kuboresha mtu mwingine pia? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli niko na huo uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini kwa nini nisifanye mwingine pia awe na uwezo kama wa kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hawezi, lakini anahitaji elimu kutoka kwangu ama anahitaji ushauri kutoka kwangu ili na yeye aweze kuwa kama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye na nguvu uchukue udhaifu wa yule ambaye hana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu mimi ndo mwimbaji mzuri, tukiimba tukitoka hapo watu wakianza kusema mumeimba vizuri, sema lakini umeona nani ameimba? Bwana Yesu asifiwe. Laiti si mimi, unadhani tungeimba kama tulivyoimba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaanza kuchukua, unafanya yani kiubinafsi wewe pekee watu wa kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu una nguvu, hakikisha unapendeza mwingine. Hakikisha haujipendezi wewe mwenyewe nafsi yako, ili kile unachokifanya kisikufanye uwe na kiburi kwamba mimi peke yangu ndiyo bora kuliko hawa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kanisani nikikosa mimi, hiyo timu ya praise Hiyo ibada washirika bila shaka watajua kuna mapungufu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Watajua kabisa kuna fulani hayuko, maana sifa ama maabudu hayataenda vile ambavyo wanategemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mimi siko. Bwana Yesu asifiwe. Fanya mwenzako naye awe na nguvu ama uwezo kama wako, ili ukikosekana usionekane kuwa na pengo. Bwana Yesu asifiwe. Ili akishindwa wewe mwingine uchukue nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nitaimba mimi, nikikosekana mimi, sifa haziendelei. Bwana Yesu asifiwe. Siku nikiondoka kabisa, watu watafanya nini? Lakini ninifanye jambo ambalo nikikosekana bado kazi ya Mungu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bado huduma inaendelea pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndilo neno letu la leo, ya kwamba tuweze kuchukuliana kwenye udhaifu na pia kwenye kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Nikikukosea usiniseme, njoo niambie. Bwana Yesu asifiwe. Fulani akikukosea usianze kumsema, muite umueleze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu naweza kuwa naendelea kufanya hiyo tabia na haikupendezi, si kwa sababu ninapenda, lakini sijajua kwamba kile ninachokifanya kinakupendeza au la. Bwana Yesu asifiwe. Ili niache, ninapaswa nipate neno kutoka kwako kwamba hili unalolifanya ndugu halipendezi. Bwana Yesu asifiwe. Acha hili, fanya hili. Tunaelekezana na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wetu unaendelea kudumu. Watu wakituona kule nje wanajua kweli hawa ni washirika wa PEFA Shela. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni washirika wa Mararani, wako na ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatutakuwa na hiyo hali kule nje, tunapitana kwenye njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikimuona Steve anakuja, hata sina haja ya kumuona, ninapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikifika Jumapili sote tuko hapa tunasema tunamuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata walio kule nje wanajua kwamba yule fulani na fulani wana ugomvi na wanaenda kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisa moja, tunaabudu Mungu mmoja, lengo letu ni moja, halafu matendo yetu yanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Njia zetu sio moja, lakini sote tunatamani tufike mahali pamoja, ila tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti ziko, lakini ni lazima tuweze kukaa mahali pa kurekebishana, kuonyana na kuonyeshana upendo. Yesu akasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua nyinyi ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili watu wajue kwamba sisi ni washirika wa hapa PEFA Mararani, ni lazima sisi wenyewe tuonyeshane upendo, tuweze kuwa na nafasi ya kuwa mahali hata tunaweza tukaekeana defense. Bwana Yesu asifiwe. Nikiona kwamba fulani amesimama mahali kwa kukufanyia kitu kibaya, Bwana Yesu asifiwe, ninainuka kukudefend kwa sababu najua wewe ni mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupata mahali kona mbaya na watu wanagombana na wewe kwa sababu ya kosa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nalijua, kwa sababu najua kwamba wewe pia unafanya hilo kosa, lakini kwa sababu ni ndugu yangu, nisikudhihaki mbele ya wale watu, ninakudefend baadaye na kuita pembeni na kuambia ni kweli nimekutetea, lakini kile ambacho ulikuwa unakifanya sicho, acha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikiungana na wale maadui nitakuwa sifanyi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini simama kwenye kutetea mwenzako, kweli anakosa, lakini muite, mwambie ndugu, unachokifanya hakimpendezi Mungu. Pale mahali nimekutetea, watu walikuwa wanataka kukufanya kitu kibaya, na mimi nimekutetea si kwa sababu eti huna kosa. Pia mimi najua kile ambacho ulikifanya, lakini si kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha hili sije siku nyingine likakuletea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye mwenyewe kama ni mwelewa, ataelewa, ataiacha ile tabia na atafuata ile njia ambayo umemwelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefika mwisho wa neno letu la siku.